عين فيض الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالظمآن يا عين
Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji wa 87.9 Planet FM. Ni kukaribishe sana kwa moyo mkunjufu ulio safi siku ya tarehe 27 Februari 2015, siku ya Ijumaa, ambayo huwa tunakutana muda na wakati kama huu katika kupashana, kujulishana na kuweza kuyafahamu yale ambayo huyafahamu kuhusiana na chimbuko la amani. Ninaye Sheikh Abei Bakri, Sheikh Bakri hapa ambaye tutazungumza naye mengi sana kwa siku pia hii ya leo, kama ilivyo ada kwa siku nyingine pia ambazo tunazungumza, lakini kupitia namba yangu ya studio hapa ni 07777700 921 kuweza kutuma ujumbe wako mfupi kwa yale ambayo utayasikia kwa siku ya leo na kuweza kuuliza chochote pia ambacho pengine unataka kukifahamu, utajuzwa hapa na Sheikh Bakri Abeid Kaluta. Utaweza kuyafahamu zaidi hapa. Nikukaribishe sana. Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu.
Asante sana. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Wa man adlamu mimman iftara 'ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Hii ni sura Saf, sura ya 61, ambamo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnukuu Nabii Isa alayhi salam akitoa bishara ya mtume atakayekuja baada ya yeye kuondoka. Aya inaanza kwa kusema wa idh qala Isa ibn Maryam, na aliposema Isa bin Maryam, enyi wana wa Israel, mimi ni mtume wa Allah kwenu, nisadikishaye yaliyo mbele yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayefika nyuma yangu, jina lake ni Ahmad. Lakini alipowafikia kwa ishara zilizo wazi wakasema huu ni udanganyifu dhahir. Na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule anayemzulia Allah uongo na hali anaitwa kwenye Uislamu? Na Allah hawaongozi watu. Hapo hatukhtilafiani, na Qur'ani pia inasema hivyo hivyo.
Wa idh qala Isa ibn Maryam, na aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Mtume wa namna gani? Anasema musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat, nisadikishaye yaliyo mbele yangu katika Taurati. Kulikuwa na ujumbe kwenye Taurati ambao wana wa Israeli walikuwa wakiufahamu. Kwenye Taurati kulikuwa na bishara, maana Taurati ni kitabu kilichoteremka kwa Nabii Musa, ikiwa ni sheria mpya iliyoletwa mahsus kwa ajili ya wana wa Israeli. Nabii Musa alitoa bishara ya mtume atakayefanana naye, atakayekuja baadaye. Tunakuta kumbukumbu yake katika Kumbukumbu la Taurati 18 kuanzia mstari wa 18 pale ambapo wana wa Israeli walipokataa kusikia neno la Bwana, basi Mwenyezi Mungu alileta tetemeko la ardhi na akamwambia Musa, waambie wametenda vema kunena walivyonena, nami nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Ndugu nabii huyu atatoka na ndugu za wana wa Israeli ambao ni wana wa Ismail, ambao ndio Waarabu, na mtume Mwarabu aliyekuja baada ya Nabii Musa alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alitoka katika wana wa Ismail. Kwa hiyo Nabii Isa anatoa bishara hapo, anawaambia wana wa Israeli, nisadikishia yaliyo mbele yangu katika Taurati. Mnakumbuka kuna habari mliambiwa ya kwamba atakuja nabii atakayetokana na ndugu zenu. Wa mubashiran birasul, na ninakupasheni habari njema. Sasa hii ni habari nyingine, bashar. Kitizama makamusi makubwa makubwa, ni habari ambayo ukiipata unakuta kwamba hata uso unabadilika. Ni habari mpya ambayo inayofanya uso unabadili hata rangi. Kwa anasema wa mubashiran birasul, na ninakupasheni habari njema ya mtume, yati mimbadi, atakayekuja baada yangu, ismuhu, jina lake Ahmad, ni Ahmad. Sasa tumeona kwamba anasema yeye ni mtume msadikishaji. Kwenye Qur'ani tukufu ya huyo nabii atakayekuja kusadikisha, nabii ambaye anafanana naye ndio nabii ambaye anatoa habari zake hapa. Sasa Musa alileta kitabu cha Taurati ambapo ndani yake mlikuwa na hekima. Kwa hiyo Isa bin Maryam yeye anasema yeye ni mtume msadikishaji wa nini? Wa Taurati. Sasa hapo baadaye kuna kitabu kingine ambacho kitakuja. Hicho kitakuja na yule nabii anayefanana na Musa ambaye ni yule aliyetokana na ndugu za wana wa Ismail, ambaye ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hii habari ya huyu mtume ambaye anayetajwa hapa ni nani imewachanganya watu wengi kidogo. Ndio maana nikaona kwamba hii habari leo kidogo ni eleze kwa mapana ili kuweza kuelimisha watu. Watu wengi wanapenda kuelewa, na nimefuatilia nimeona kwamba kwa hakika wengi wanafaidika na kipindi hichi, wanapenda kuelewa. Sasa Nabii Isa anatoa bishara ya mtume atakayekuja na anamtaja mpaka na jina. Jina lake ni Ahmad. Tunapofungua Qur'ani tukufu sura 46 aya ya 10, tunakuta aya fulani Mwenyezi Mungu anasema washahida shahidun min bani Israila ala mithlihi, kwamba shahidi mmoja katika wana wa Israeli alitoa ushuhuda wa anayefanana naye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Musa alitoa ushuhuda wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa Isa bin Maryam anatoa ushuhuda wa anayefanana naye, ndio huyu nabii ambaye anaitwa kwa jina la Ahmad. Neno shahid huwa linatumika kwa maana ya mtume pia, ni moja ya istilahi ambayo huwa inatumika kwa mitume. Kwa mfano sura ya 73 aya ya 15, Mwenyezi Mungu anasema inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila firauna rasula, hakika tumekuleteeni mtume akiwa ni shahidi juu yenu kama vile tulivyompeleka mtume kwa Firauni. Sasa mtume aliyopelekwa kwa Firauni alikuwa ni Nabii Musa. Kwa hiyo hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafananishwa na yule mtume aliyopelekwa kwa Firauni. Vile vile inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, sura 33 kwenye 40 na kitu. Halafu pia katika sura Hud aya 17 kuna habari ya mtume ambayo inaelezwa kwamba wayatluhu shahidun minhu, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na bayinat, ishara zilizo wazi, na kabla yake kulikuwa na kitabu, na atamfuata shahidi mmoja. Huyo shahidi atakayemfuata ni nani? Basi ndio huyu ambaye anatolewa bishara zake na Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Qur'ani tukufu katika sura 43:58 Mwenyezi Mungu anatuambia walamma dhuriba ibnu Maryama mathalan idha qaumuka minhu yasuddun, na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna ya mfano, ndipo watu wako wanaopigia kelele. Isa bin Maryam kuna bishara za kwamba atakuja katika siku za akhiru zaman, lakini hapa tunaambiwa sio yeye mwenyewe bali ni Isa bin Maryam wa mfano. Na hii ni kawaida katika maandiko matakatifu kwamba inaposema fulani atarudi, pengine alipaa mbinguni, atakuja tena katika siku zijazo, huwa kwa hakika hiyo ni lugha ya mafumbo. Mradi wake anakuwa ni nabii mwingine ambaye atakayekuja, ambaye nabii anakuwa anafanana naye kwa kiasi fulani. Kwa mfano katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 2 mstari wa 11 tunaelezwa kwamba kulikuwa na nabii mmoja aliitwa Eliya ambaye ilisemwa kwamba amepaa mbinguni. Na ndani ya kitabu cha Malaki 4 mstari wa 5 ikasema kwamba Eliya atarudi. Lakini katika Mathayo 11 mstari wa 14 na 17 mstari wa 12 inasema kuwa Yohana Mbatizaji ndiye yule Eliya iliyokuwa aje. Yesu anasema wenye masikio na wasikie. Ukawa mtihani mkubwa sana kwa wana wa Israeli, wengi wakapotea, isipokuwa wale wachache wenye busara ndio wakakubali, wakasema kweli ile ilikuwa ni lugha ya mafumbo, na yule Eliya alikuwa aje kwa hakika ilikuwa ni nabii mwingine. Sasa tunakuta kwamba kuna huyu mtume ambaye anaitwa Ahmad. Nabii Isa ametoa habari zake. Mbele anasema falamma jaahum bilbayinat. Lakini kabla ya kwenda hapo, watu huwa wanatoa hoja hii kwamba huyu ni mtume ambaye anakuja baadi. Isa amesema baadi atakuja baada yangu. Sasa aliyekuja baada Isa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa kwa hakika ni kutokuelewa maana ya baadi kwa Kiarabu huwa inamaanika nini haswa. Wengi wanadhani kwamba baadi ni yule anayekuja mara baada, lakini sio mradi wake. Baadi ni yote yule atakayekuja baadaye, atakayekuja baadaye karibu au baadaye katika zama za mbali, wote hao inaingia katika neno la baadi. Kwa hiyo hapo kinachotakiwa kutazama ni zile sifa ambazo zimeainishwa kuweza kujua, je, huyu ni wa baadi huyu, baada huyu au yule. Kwa hiyo mfano huu wa baadi tunaupata katika Qur'ani tukufu katika sura 46 aya hiyo 30, ambapo tunaelezwa kwamba walikuja majini wakasikia kitabu, yani Qur'ani tukufu, wakaenda kwa watu wao wakasema inna samina kitaban unzila min ba'di Musa, hakika tumekisikia kitabu kimechoteremshwa baada ya Musa. Sasa hapo alikuwa anaelezea ni kitabu gani? Qur'ani tukufu. Kutoka Qur'ani tukufu mpaka Musa kuna manabii wengi sana wamepita. Kama ingekuwa baadi inamaanisha ni yule tu ambaye mara baada yake, basi usingesema min baadi Musa, wangesema min baadi Isa, kwa sababu baada ya Isa ndipo alikuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaleta nini? Qur'ani tukufu. Lakini kusema min baadi Musa, basi mradi wake kwamba baada haimaanishi kwamba lazima yule awe wa papo kwa papo. Sasa hii ni uthibitisho kwamba baada aliyosema pale inabidi tutazame sifa zingine ambazo zimeainishwa pale. Sasa Pale kuna kuja neno lingine ambalo huwa linawakanganya watu. Wanasema falamma jaahum bilbayinat, na alipowafikia kwa ishara zilizo wazi. Wanasema falamma jaahum, hii ni sigha ya madhi, kitendo cha wakati uliopita, kuonyesha kwamba wakati aya hii inateremka ni kwamba huyo nabii tayari alikuwa ameshafika. Sasa kama nyinyi mnasema huyu si Muhammad sallallahu alaihi wasallam bali ni Mirza, mbona hapa kuna hii aya inayosema falamma jaahum bilbayinat? Sasa hiyo ipo katika kanuni na kawaida za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mara nyingi, mara nyingine huwa anatumia sura ya madhi, lakini akimaanisha kwa maana ya wakati ujao. Kwa mfano ndani ya sura Al-Mulk, sura 67 aya 27, tunao mfano huo huo ambao umeanzia kwa herufi hiyo hiyo falamma, alafu ikaja fi'il madhi, kitendo cha wakati uliopita, past tense. Tunaelezwa habari za wale wanaoadhibiwa siku ya Kiyama. Anasema siku ya Kiyama, anasema falamma raauhu zulfatan siat wujuhu alladhina kafaru, yani nyuso za wale waliokufuru watakapoiona ile moto zitahuzunika. Sasa hii ni habari ambayo itakayokuja kutokea siku ya Kiyama, lakini imeelezwa kama vile ni habari tayari imekwisha tokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni alimul ghaib. Sasa inaeleza kwamba
Huu ni udanganyifu ulio dhahiri. Na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule anayemzulia Allah uongo na hali anaitwa kwenye Uislamu, na Allah hawaongozi watu wa dhalimu. Sasa hapa hao ambao walifikia na huyu mtume wanatoa hoja hizi baada ya kuona ishara zilizo wazi, wanasema kwamba hapana, huu si kweli, uongo, si kweli, huu ni udanganyifu wa dhahiri au huu ni uchawi ulio dhahiri. Sasa Mtume Ahmad inaelezwa kwamba ataitwa katika Uislamu. Ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule anayemzulia Allah uongo na hali anaitwa kwenye Uislamu? Huyu Ahmad, mazingira atakayoyakuta ni kwamba ataonekana ametoka nje ya Uislamu na ataitwa katika Uislamu. Sasa hapa baadhi ya watu huwa wanawachanganya, wanadhani kwamba man adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, hii ni dhamiri inawaendea wale watu ambao wamekataa ule ujumbe ambao wameletewa na huyu Ahmad. Lakini hapa ni lazima ieleweke kwamba hapa ziko pande mbili. Upande mmoja kuna mtu mmoja na upande wa pili kuna kundi la watu. Huyu mtu mmoja akiwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, jina lake ni Ahmad, amekuja na ishara zilizo wazi. Aya anaanza falamma jaahum bilbayinat, alipofikia kwa ishara zilizo wazi, qalu, wakasema. Sasa huu upande wa pili waliofikia na huu ndio wanaosema hadha sihrun mubin, huu ni udanganyifu ulio dhahir. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule amzuliaye Mwenyezi Mungu uongo. Kwa anasema huyu anamzulia Mwenyezi Mungu uongo, si mtume wa Mwenyezi Mungu. Yule haya yud'a ila al-Islam, anaitwa katika Uislamu, kwamba anaonekana kwamba ametoka katika Uislamu kutokana na madai yake. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu huwa hawaongozi watu wadhalimu. Hii ni kauli yao ambayo kumkadhibisha yule ambaye wanamuona kwamba ametoka. Sasa hii pia kuna fundisho linalopatikana hapa, wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, ni kwamba Mwenyezi Mungu huwa haongozi watu wadhalimu. Sasa nyingine anasema waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule amzuliaye Mwenyezi Mungu uongo. Sehemu nyingine anasema au kadhaba biayati, au mwenye kukadhibisha ishara za Mwenyezi Mungu. Yaani nabii mkuu wa Mwenyezi Mungu akija, wale wenye kumkataa ni wadhalimu wakubwa kuliko wote. Na mtu akimsingizia Mwenyezi Mungu uongo wakati asema yeye ni nabii wakati si nabii, huyo pia ni mdhalimu mkubwa kuliko wote.
Mwenyezi Mungu anasema huwa hawafanikiwi wadhalimu. Katika Qur'ani tukufu sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anatueleza kabisa kwamba muongo ni lazima aangamizwe. Kwa mfano kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, kama angetuzulia baadhi ya maneno kasema kwamba ni wahi wakati sio wahi, la akhadhna minhu bil yamin, basi tungelimkamata kwa mkono wa kulia, tungemshika barabara, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungelimkata mshipa wake mkubwa ule wa moyo. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, na hakuna yeyote yule angeweza kutuzuia sisi kumwangamiza wakati tumeamua kumwangamiza kama ilikuwa hivyo. Sasa hii aya wanazuoni mbalimbali wameeleza wazi kabisa kwamba hiki ndicho kipimo, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume mkweli wa Mwenyezi Mungu. Alianza kupata wahi wake wa kwanza na kuutangaza akiwa na umri wa miaka 40, na aliendelea mfululizo kupata wahi na kutangaza mpaka alipokuwa na umri wa miaka 63 alipofariki. Kwa miaka 23 mfululizo aliendelea kupata wahi na kutangaza, na ziliendelea kutimia zile ishara. Kwa Mungu hawezi kupenya hapa. Hadhrat Ahmad alayhi salatu wassalam yeye aliutangazia ulimwengu kwamba yeye ndiye nabii yule ambaye anasubiriwa kuja kama Imamu al-Mahdi au Isa bin Maryam wa mfano. Alipotoa madai haya, basi haijawahi kutokea katika historia kwamba Waislamu waliunganika wote katika fatwa ya kumkufurisha, kusema wewe kwa madai yako haya umekwisha toka nje ya Uislamu, na akajikuta kwa hakika yuko peke yake. Lakini cha ajabu ni kwamba juu ya kukadhibishwa kote ameendelea kupata mafanikio na ameendelea kutangaza funuo zake na wahi mbalimbali kama zilikuwa akizipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ufunuo wake wa kwanza ambaye ameitwa akiwa nabii alipata mnamo mwaka 1882, na aliendelea kutangaza wahi na funuo zake mbalimbali mpaka mwaka 1908 alipofariki, yaani kwa miaka 26. Imam Ibn Qayyim anasema ndani ya kitabu cha Zadul Maad jalada la kwanza kurasa 500 kwamba mtume muongo hapawi baada ya madai yake muda wa kuishi sawa na miaka 23, miaka sawa kama ile aliyopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inathibitisha katika maandiko matakatifu Mwenyezi Mungu huwa anakuwa na ghera sana kuhusiana na wale wanaomsingizia kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakati hata katika vitabu vilivyopita utakuta kwamba zimeelezwa sana hizi habari huko kwamba waongo Mwenyezi Mungu huwa hawapi muhula hata kidogo. Kwa mfano kuna kitabu cha Matendo 5 mstari wa 94 mpaka 99 inasema Mfarisayo mmoja jina lake Gamalieli aliyekuwa mwalimu wa sheria aliheshimiwa na watu wote, akasimama mbele ya baraza akaamuru wale mitume watolewe nje kwa muda. Ndipo alipoambia wajumbe wa baraza, enyi watu wa Israeli, fikirini kwa uangalifu yale mnayotaka kuwatendea watu hawa. Kwa maana wakati uliopita aliinuka mtu mmoja jina lake Theuda, ambaye alijidai kuwa yeye ni mtu maarufu, akapata wafuasi wapatao 400 walioambatana naye, lakini aliuawa na wafuasi wake wote wakatawanyika na kupotea. Baada yake alitokea Yuda Mgalilaya, wakati ule wa kuandikwa orodha ya watu, akaongoza kundi la watu basi, yeye naye aliuawa na wafuasi wake wakatawanyika. Kwa hiyo kwa shauri hili na ushauri habari ya jambo hili, jiepusheni na watu hawa, waacheni waende zao, kwa maana kama kusudi lao na shughuli yao imetokana na mwanadamu haitafanikiwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamtaweza kuwazuia watu hawa, badala yake mtajikuta mnapigana dhidi ya Mungu. Kwa silsila hii ya mitume, na mitume wa uongo pia walikuwepo na mitume wa kweli. Alama zao zinaeleza kwamba mitume wa kweli hata muwe na nguvu kiasi gani, maadamu umetumwa na Mwenyezi Mungu hamtaweza hata kidogo kuweza kuwadhibiti hawa mitume. Kile ambacho Mwenyezi Mungu amewatuma kufanya watakifanya tu. Mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya alikuwa ni mtu peke yake. Wakati anatangaza habari katika kijiji cha Kadiani, ni kijiji kilichokuwa katika hali ya chini kabisa. Wakati anatoa matangazo haya, alipingwa na madhehebu yote ya Kiislamu, bali watu wa dini zingine wote waliona kwamba huyu anakwenda kinyume, wakampinga. Na yeye akasema kwamba Mwenyezi Mungu ndio ameupanda mchi huu, mbegu hii ya jumuiya hii.
Na leo hivi jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya kwa hakika imekwisha enea zaidi ya nchi 200 na kitu, mizizi imestawi sana.
Dunia nzima. Mbele anasema yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim. Sasa Mwenyezi Mungu anawasuta wale waliomkataa Ahmad, akisema kwamba wewe unaitwa katika Uislamu ni mdhalimu mkubwa, unamzulia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wanataka kuizima nuru ya Allah kwa kuipuliza kwa vinywa vyao, ilhali Allah ni mwenye kuikamilisha nuru yake katika kila hali, ijapokuwa wale wakataaji wakirihike. Sasa hii imekuwa daima desturi ya Mwenyezi Mungu. Mbele anasema yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa mwongozo na kwa dini ya haki ili kuifanya izishinde dini zote, ijapokuwa washirikina wachukie. Sasa hii aya pia inathibitisha wazi kabisa kwamba huyu Ahmad aliyotajwa hapo nyuma ndiye yule ambaye atakayekuja katika siku za mwishoni, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsema kuwa ni Isa bin Maryam, Imamul Mahdi. Wafasirina wa Kisuni na Kishia wote wanaeleza kuhusiana na aya hii ambayo imeanzia kule kwa Ahmad imekwenda mpaka hapa, kwamba yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa mwongozo na kwa dini ya haki ili kuifanya zishinde dini zote ijapokuwa washirikina wachukie. Kuna tafsiri ya Ibn Jarir imeandika hadha inda khuruji al-Mahdi, yani hii hali ya Islamu kuzishinda dini zingine zote, anasema hii itatimia wakati wa kudhihiri kwa Mahdi. Hiyo ni tafsir Ibn Jarir. Kuna tafsir Jamiul Bayan jalada la 29 inasema wadhalika inda nuzuli Isa ibn Maryam, anasema hiyo hali ni wakati atakapoteremka Isa mwana wa Maryamu. Huku umesema Imam Mahdi, huku umesema Isa bin Maryam. Kitabu cha Mashia nacho Biharul Anwar jalada la 13 ukurasa wa 13 inasema kwamba nazalat fil qaimi min ali Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema kwamba hii aya hii imeteremka kuhusiana na huyo Qaim min ali Muhammad, ambao huwa Imam Mahdi wenzetu wanamuita hivyo, Al-Qaim min ali Muhammad, ndio Imam Mahdi ambaye anayesubiriwa kuja. Kwa anasema hii aya hii bishara ya Islam kuja kuzishinda dini zingine zote kwa hakika itatokea atakapotokea huyo Imam Mahdi au Al-Qaim min Ali Muhammad. Vivyo hivyo kuna kitabu chao kingine kinaitwa Ghayatul Maqsud. Anasema kwamba Murad az Rasul Darinja Imam Mahdi Mawud Ast, yani muradi wa mtume aliyetajwa hapa ni Imam Mahdi aliyeahidiwa. Sasa tunakuta kwamba hii habari imeelezwa Imam Mahdi na hii habari imeelezwa kuwa ni Isa bin Maryam. Sasa hapo ndipo tunaporudi kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyomo ndani ya Ibn Majah, babu shiddati zaman, ukurasa 257 chapa ya Misri, na pia Kanzul Ummal jalada la 7 ukurasa 156. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwisha bainisha hapo pale hapo mbele aliposema walal mahdiyu illa Isa ibn Maryam, kwamba Mahdi siye ndio yule yule Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo wako baadhi ya watu wanadhani kwamba Imam Mahdi ni mwingine na Isa bin Maryam ni mwingine, lakini hizi kauli hapa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinathibitisha wazi kabisa kwamba yule yule Imam Mahdi kwa hakika ndiyo huyo huyo Isa bin Maryam. Kwa hakika zinakuwa ni vyeo vyake tu, lakini ni mtu mmoja kama vile mwenye majina mawili. Kwa mfano kuna hadithi nyingine inayopatikana ndani ya Musnad Ahmad bin Hanbal jalada la pili ukurasa 411 chapa Misri, inasema yushiku man asha minkum an yalqa Isa ibn Maryama imaman mahdiyan, huenda atakayeishi kati yenu akakutana na Isa mwana wa Maryam akiwa ndiye Imam Mahdi.
Kwa hiyo huyo Isa bin Maryam anayesubiriwa kuja, kwa hakika nuzul, kushuka kwake, maana moja nazal ni kuja pia. Sema nazaltu ila Dar es Salaam, sio kwamba nilishuka Dar es Salaam, nilisafiri kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo huyo Isa bin Maryam anayesubiriwa kuja mara ya pili atakuwa ni Isa bin Maryam atakayetokana na Waislamu. Atakuwa ni mtu mwingine atakayetoka na ndani ya Waislamu, atakuwa anafanana na Isa bin Maryam yule aliyepita katika majukumu yao. Isa bin Maryam aliyepita alikuwa ni Masihi wa Musa aliyekuja miaka 1300 baada ya Musa kuja kuwarudisha wana wa Israeli katika mafundisho sahihi ya Taurati walipotengana na kuwa makundi zaidi ya 70, kila moja likimkufurisha mwenzake likijiona lenyewe ndio sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawa amemleta Isa bin Maryam alayhi salam kuja kuwarudisha wana wa Israeli katika njia ya sahihi ile ya Taurati kama ilivyoletwa na Nabii Musa na kuja kuelezwa na manabii wengine pia waliopita. Vivyo hivyo Ahmad alayhi salatu wassalam naye amekuja miaka 1300 baada ya kuteremka kwa Qur'an, na amewakuta pia Waislamu katika makundi hayo zaidi ya 70. Naye alichokuja kufanya ni nini? Ni kuja kuwarudisha Waislamu katika njia ile ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundisha katika Qur'ani ile iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii habari aliisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapo awali kwamba sayati zamanun la yabqa min alislami illa ismuhu, itafika zama Uislamu hautabakia chochote isipokuwa jina lake tu. Wala yabqa min alqur'ani illa rasmuhu, na Qur'ani haitabakia kitu isipokuwa maandishi yake. Masajiduhum amiratun wa hiya kharabun min alhuda, misikiti yao itakuwa mikubwa imejaa watu na nini, lakini itakuwa imeharibika kwa mwongozo. Ulamahum sharru man tahta adimi sama, sema ulama wao watakuwa ndio waovu kuliko wote chini ya mbingu. Min indihim takhruju alfitna fihim, fitina zitakuwa zinaanzia kwa na kuwarejea wenyewe. Na hii hali tunaishuhudia siku hizi. Ni maulamaa hawa wanaowafundisha watu kuchinja Waislamu wenzao kwa kutumia ile dua ya kuchinjia wanyama. Ni Waislamu maulamaa hao ndio wanaowafundisha Waislamu wa kawaida kuwachoma moto mwanadamu akiwa hai, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza hata wale mchwa kuwachoma moto, alikataza. Sasa leo mtu anachoma moto binadamu mwenzake. Na hii habari ya kwamba Isa bin Maryam atakuja kwa umbile la mtu mwingine, hii wanazuoni wengi tu waliopita maarufu walikuwa wakisema. Mojawapo ni Hadhrat Muhyiddin Ibn Arabi ambaye alisema wajaba nuzuluhu fi akhiri zaman bitaalluqihi bibadanin akhara. Anasema kushuka kwa Isa katika siku za mwisho ni lazima kuwe kwa mwili wa mtu mwingine. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia aliwahi kuona ruya ambapo alimuona katika ruya moja alimuona Nabii Isa bin Maryam akiwa na Nabii Musa na Nabii Ibrahim, rangi yake ikiwa wekundu wekundu na nywele zake zikiwa kale za msokoto. Na katika ruya nyingine akamuona Isa bin Maryam anazunguka Kaaba na akamuona Masihu Dajjal pia anazunguka Kaaba, lakini rangi yake sasa sio ya ngano bali sio ya mwekundu wekundu bali ya ngano, na nywele zake sio za msokoto bali zimenyoka. Kwa hii ni hadithi ambayo inathibitisha kwamba Isa bin Maryam aliyopita kabla Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Isa bin Maryam atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu wawili tofauti wenye maumbile tofauti, kama vile yule Elia aliyepita kabla, ambaye alikuwa aje katika siku za baadaye wakati wa kufungua njia kwa Yesu. Alikuwa ni mtu mwingine, alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Hakuwa Elia yule ambaye alionekana amesema amemuona kwamba amepaa mbinguni. Alikuwa ni Yohana Mbatizaji ambaye mama yake alikuwa ni Elizabeth na baba yake alikuwa ni Zakaria. Lakini Yesu kwa kufahamishwa na Mwenyezi Mungu uhakika wa mambo kwamba lugha za kimbinguni zinakuwa na mafumbo, basi akawaambia kwamba wenye masikio na wasikie. Wale ambao wanamsubiri Elia basi waelewe kwamba Yohana Mbatizaji ndiye Eliya. Kwa hiyo hii ndio aya. Kwa hiyo yule Ahmad anayetajwa pale, ukirudi kwenye zile hadithi ambazo nimekuwa nikuelezeni pia katika madarasa yaliyopita kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kutoa bishara kwamba iswabatun taghzul hinda, kutakuwa na jeshi itakayopigana vita India, wa hiya takunu mal mahdi ismuhu Ahmad, nalo litakuwa pamoja na Mahdi ambaye jina lake litakuwa ni Ahmad. Kwa zipo baadhi ya hadithi ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja huyo Imam Mahdi kwa jina kwamba atakuwa ni jina lake litakuwa ni Ahmad. Sasa ukiziunganisha hadithi hizi na aya hii jinsi ilivyo na ile kuitwa katika Uislamu ambapo kumeeleza mazingira ambayo yamekuja kutokea, utakuta kwamba wale ambao wanasema kwamba wanalazimisha kwamba huyu atakuwa tu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ndio alikuja baada ya Isa, lakini tuelewe wazi kabisa kwamba mitume wote atakayekuja baada ya Isa wamekuwa ni baada ya Isa, awe karibu zaidi au mbali zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kweli alikuja baada ya Isa. Hata Ahmad pia hakuja kabla Isa, amekuja baada ya Isa. Lakini Ahmad ukitizama yale mazingira kwamba yuda ila alislam, ataitwa katika Islam, utakuta kwamba inamfiti zaidi Sayyidina Ahmad, na ndiyo yule ambaye alipokuja Waislamu wote waliungana, maulamaa wakapeleka fatwa mpaka Maka na Madina za kusema kwamba huyu ametoka nje ya Uislamu kwa madai yake haya, na ndio kwa hakika maulamaa wengi mpaka leo wana fatwa hiyo. Kwa hiyo hizi ndio aya ambayo niliona kwamba nizifafanue leo, kwa sababu zimekuwa kikwazo cha watu wengi, wanashangaa, sababu wengine wanaona kwamba hawa sasa mbona wanatuchanganya. Aya inasema alipowafikia kwa ishara zilizo wazi, wakati huo Mirza alikuwa hajafika. Lakini mfano wa namna hiyo hiyo unapatikana pia katika sura Al-Mulk, falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhu alladhina kafaru. Kwa hiyo huyu nabii ambaye ametajwa hapa na Isa bin Maryam alayhi salatu wassalam, kwa hakika si mwingine bali ni kama vile aya inavyosema, washahida shahidun min bani Israila ala mithlihi, kwamba shahidi mmoja, nabii mmoja alitoa mfano wa aliye mfano wake. Kwa hiyo hapa Isa bin Maryam anatoa bishara ya mtume mwingine, mtume atakayefanana na yeye, mtume atakayekuja kwa jina lake. Huyo ndio jina lake Ahmad. Na zipo kauli za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambazo kwa hakika ameeleza hayo kwamba huyu Imam Mahdi atakayekuja jina lake litakuwa ni Ahmad, ambazo zinapatikana ndani ya vitabu vya An-Najmu Thaqib. Nani? Sasa huo ndio ukweli kwamba aya ambazo zimemtaja nabii atakayekuja baadaye, kwa sababu huyu si nabii wa kawaida, kwa hakika ni nabii ambaye amekuja katika hizi zama ambazo zinaitwa zama za akhiru zaman, zama za mwisho, ambapo vitabu mbalimbali vitakatifu wanasema ndio kutakuwa na vita kali sana kati ya Lucifer na Mwenyezi Mungu, yani mapambano. Leo ni kwamba Iblisi anatumia zana zote, silaha zote alizotumia kwa manabii mbalimbali. Leo kupitia mitandao ya jamii, kupitia TV, kupitia wanaeleza kila aina ya uasi uliofanyika kwa watu wa kila nabii. Leo unafundishwa, unapelekwa pale kwenye internet, mtu ana click button tu, dunia nzima wanaona, wanashuhudia, kama ni kujifunza ugaidi, kama ni kujifunza mambo ya watu ya hovyo nani, leo yanapatikana. Kwa hiyo huyu nabii ilikuwa kwa hakika aje na nguvu za kiroho Kama vile kuwawakilisha manabii wote wa Mwenyezi Mungu. Ndipo ile ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alishika na manabii katika sura Ali Imran aya 82, Mwenyezi Mungu aliposema wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, na kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi kwa manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, ni kisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha awafikieni mtume, musaddiqan lima makum, msadikishaji yale yaliyo pamoja nanyi, la tu'minunna bihi, ni juu yenu kumwamini, wala tansurunnahu, na kumsaidia. Sasa hapa manabii wote kushika ahadi ya kumwamini na kumsaidia, wakati watakuwa wameshafariki. Mradi wake ni nini? Mradi wake ni kwamba wao wameshika ahadi zile kwa niaba ya watu wao ambao watakayekuwepo katika zama hizi. Kama kuna mtu anajinasibisha na Isa bin Maryam, basi elewe kwamba Isa bin Maryam alishika ahadi hii. Hata Qur'ani tukufu katika sura Al-Ahzab tunaambiwa kwamba hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alishika ahadi, wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhi wa Ibrahim, na tuposhika yana ahadi na manabii na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nuhu na Ibrahim na Musa na Isa mwana wa Maryam, wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, na tulishika nao ahadi iliyo ngumu. Sasa huyu Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, nilikuwa nimesema kwamba kuna hadithi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, An-Najmu Thaqib jalada la pili ukurasa wa 41, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, an Anas sami'tu khalili la taqumu as-sa'atu hatta yab'atha Allahu ta'ala isabatun taghzu al-hinda wa hiya takunu ma'a al-mahdi ismuhu Ahmad. Sasa huyo Imam Mahdi jina lake ni Ahmad. Kwa hiyo ile ismuhu Ahmad ambayo Nabii Isa bin Maryam alikuwa anatoa bishara za yule nabii atakayekuja kuwa kama yeye. Ndio maana kule katika ile aya ya 10 ambapo inasema kwamba yeye ndio aliyemtuma mtume wake kuja kuifanya Islam ishinde dini zingine zote, wafasirina wote wamesema kwamba hii itatimia wakati wa Imam Mahdi, itatimia wakati wa Isa bin Maryam, itatimia wakati wa Al-Qaim min Ali Muhammad. Hawa wote hawa walikuwa ndio wa kudhihiri katika zama hizi. Na mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam aliutangazia ulimwengu kwamba Mwenyezi Mungu amemfahamisha kwamba yule Isa bin Maryam ambaye alitumwa kwa wana wa Israel tayari alikushafanya kazi yake, alimaliza na alisharejea kwa Mola wake, na kuja kwake mara ya pili ni kwa namna ya mfano kwamba nabii mwingine ndiye atakayekuja, mtu mwingine ndiye atakayekuja, kama vile Elia alikuja mtu mwingine ambaye alikuwa ni Yohana Mbatizaji, na waliobarikiwa na kupendwa na Mwenyezi Mungu ni wale waliomkubali Isa bin Maryam, wakasema kweli ili ilikuwa ni lugha ya mafumbo, na wakakubali kwamba kweli Yohana Mbatizaji ndio alikuwa Elia aliyekuwa aje.
Haya, 07777700 921. Kama una swali lolote ambalo unaweza kumuuliza shaha wangu hapa, unaweza ukatumia hiyo namba ya 07777700 921. Tuma ujumbe wako mfupi hapa na kuweza kujibiwa kwa hicho ambacho umekituma. Shahe, kuna mtu aliuliza hapa kwamba kwa mfano kama ukamwoa ukawa umemwacha mwanamke na ukampa talaka, inachukua muda gani kutokuwa mke wako, au ni pale pale ambapo unamwandikia tu ile talaka basi?
Unatakiwa kwa hakika ukae naye, kwa sababu mara nyingine huwa zinatokea kwamba mtu anatoa talaka kwa sababu ya hasira na ghadhabu. Kwa hiyo kwa kawaida haitakiwi shampa talaka kama anasema talaka tatu, anaondoka anaondoka, anafukuza. Hapana, natakiwa mkae naye mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kama kweli mmetengana katika kipindi hicho bila kurudiana, kujuana, basi hapo kweli hiyo nani, hapo hiyo inakuwa inahesabika kama ni talaka, kwa hiyo anaweza kwenda.
Okay. Haya.
Asante sana kwa kipindi kizuri na asante pia kwa mafundisho haya. Jasema anaitwa nani? Asalamu alaikum. Naomba shekhe utukumbushe ile aya aliyetabiriwa Nabii Isa bin Mariam, anaitwa Juma niko Ngongolo, Matombo, Morogoro.
Hiyo ni Sura Swaf aya ya 7 ambapo Mwenyezi Mungu anamnukuu Nabii Isa sema, idh qala Isa ibn Maryam, nakumbuka aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat, nasadikisha yaliyo mbele yangu katika Taurati, wa mubashiran birasul, na nakupasheni habari njema ya mtume, yati min ba'di, atakayekuja baada yangu, ismuhu, jina lake Ahmad, litakuwa ni Ahmad. Sasa hapo watu wanachukulia kwamba kuna hadithi fulani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ana Muhammad, ana Ahmad, ana mahi alladhi yamhu Allahu bil kufr. Kwa hiyo nasema hilo ni jina lingine la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ahmad. Lakini ukichunguza hadithi hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akieleza sifa zilizomo ndani ya majina yale, lakini jina lake ambalo lilopewa ni jina lake ni Muhammad wakati anazaliwa. Jina la mtu ni lile ambalo unapewa wakati wa kuzaliwa, lakini haya mengine ni ya sifa. Kwa mfano, moja kati ya majina yake pia ni yatim, na ndio maana katika adhana huwezi ukatoa kwa majina hayo mengine yote zaidi ya Mtume Muhammad, ya Muhammad, shahadu anna Muhammadar Rasulullah, huwezi ukasema shahadu anna Ahmadar Rasulullah au yatim Rasulullah na nini na kadhalika, sababu haya ni majina ya sifa. Na uthibitisho kama ni majina ya sifa ni pale aliposema ana Muhammad, ana Ahmad, mimi ni Muhammad, mimi ni Ahmad, yani mimi ni Muhammad, mimi ni mwenye kusifiwa, mimi ni Ahmad, mimi ni mwenye kumsifu sana Mwenyezi Mungu. Ana mahyu alladhi yamhu Allahu bil kufra, mimi ni mfutaji ambapo Mwenyezi Mungu kwa kupitia mimi ataufuta ukafiri. Kwa hiyo hii inathibitisha kabisa kwamba pale alikuwa anaeleza sifa zake, lakini huyu nabii anayetajwa hapa, ismuhu, jina lake litakuwa ni Ahmad, na mbele mazingira inasema ni nini? Yudaa ila alislam, ataonekana ametoka nje ya Islam, kwa hiyo ataitwa arudi katika Uislamu.
Haya. Kwa mwanamke aliyekuzidi umri ni haki?
Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 25 alimuoa Bi Khadija radhiallahu anha, alikuwa na umri wa miaka 40. Kwa hiyo hakuna ubaya wowote.
Okay. Hivi ni kweli adhuhuri Ahmadia hamswali?
Hapana, tunaswali swala zote tano ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha. Kwa hakika Ahmadia imekuja kufundisha na kutekelezesha kile alichofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuondoa vitu ambavyo hakuvifundisha vimeongezwa ongezwa na watu. Kwa hiyo swala tano tunaswali alfajir. Swala alfajir ina rakaa mbili za sunna na rakaa mbili za faradhi. Alafu swala ya dhuhuri kuna rakaa nne za sunna, zinakuja nne za faradhi na mbili za sunna. Salatul asr tunaswali pia na rakaa nne. Swala maghrib tunaswali na rakaa tatu, alafu na rakaa mbili za sunna. Swala ya isha pia tunaswali ina rakaa nne za faradhi, alafu inakuja mbili za sunna. Alafu witri unaweza kaiswali mara baada ya isha rakaa tatu zile, au unaweza ukaiswali ukaisubiri wakati wa swala ya tahajjud ukaunganisha na tahajjud. Na ndivyo alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndicho tunachofundisha Ahmadia na tunakitekeleza.
Haya, huyu anasema okay. Nawapongezeni sana hapo studio kwa haya mnayotupa. Asante sana. Anaitwa Godson, yupo Mkundi. Asante sana. Anasema Isa bin Mariam Isa bin Mariam baba yake alikuwa nani? Anaitwa Abdul Juma Sauji, nipo Kiziwa, Morogoro.
Isa bin Maryam hakuwa na baba wa kimwili, na ndio maana anaitwa Isa bin Maryam. Mama yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na zimo katika kanuni za maumbile, ni kwamba hata wataalam leo wanakiri kwamba wako baadhi ya wanawake wanaweza kupata ujauzito bila ya kuingiliwa na wanaume, under virgin birth. Kama kuna kitabu fulani Anomalies and Curiosities of Medicine inaeleza kuna wanawake, baadhi ya wanawake ambao Wao wanapo balehe hupatwa na uvimbe fulani ndani ya tumbo lao la uzazi, na zile zikatoa cells zile za kiume zikienda zikakutana na cells zake zile za kike na akapata mtoto bila mimba bila ya kuingiliwa.
Na akapata.
Sasa ipo, wataalamu wanasema kabisa hiyo ni jambo, ingawa ni nadra, lakini wapo watu wa namna hiyo.
Hii ipo kabisa.
Na sasa wana wa Israeli, kwa nini Mungu aliandaa mpango ule? Ni kwamba wana wa Israeli walikuwa wamekwisha haribika sana kiasi kwamba wakawa hawastahili tena kuitwa baba wa nabii kama Isa bin Maryam alikuwa mtakatifu. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara kwamba ufalme wa Mungu wa mbinguni sasa utanyang'anywa kwao kutokana na maasi waliokuwa wamekithiri mno, walijiwa na manabii wengi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaandaa kwamba huu ukoo mtakatifu kabisa huu ni kwamba sipatikane katika ukoo ule watu ambao wamekwisha haribika atakayeweza kujigamba kwamba yeye ni baba wa Nabii Isa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawa ameandaa mazingira yale kuhakikisha kwamba nabii anapatikana katika njia zile zimo ndani ya kanuni ya maumbile. Ila muujiza hapo unaweza kusema kwamba alitokewa na malaika. Malaika alimtokea mama yake akamwambia utapata mtoto. Kwa hiyo hii inaingia moja kwa moja katika habari za ghaibu zilizotoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu.
Hai, endelea kutuma ujumbe wako mfupi kupitia hiyo namba ya 0777700921. Kwa kile ambacho pengine unataka kukiuliza kwa shekhe hapa, basi anaweza akakujuza kupitia kipindi chetu ambacho kinakujia kila siku za Ijumaa kuanzia saa 3 mpaka muda wa saa 4. Mimi nawapongeza Planet FM kwa vipindi vizuri vyenye kuelimisha umma. Naitwa Mr. Mwarabu Yusufu Mdigo halisi, nipo Kihonda Makuti. Asante sana. Kuna ushahidi kuwa baada ya Muhammad atakuja mwingine. Haya, hii nafikiri swali ambalo amekuwa amerudia rudia sana.
Ushahidi ni Qur'ani tukufu, ndio kitabu chetu. Kama Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema imma ya'tiyannakum rusulun minkum, bila shaka atakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu. Na hii aya imeteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ile rukuu ambayo imo katika aya ile inaanza na qul, ziko qul tano. Qul ndani ya Qur'ani tukufu mradi wake ni sema. Popote unapokuta qul, hiyo ni Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme. Hii aya inaanza na ya bani Adam, enyi wanadamu, ambayo inaitwa harfu nida, ya herufi ya mwito. Unawaita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema enyi wanadamu, bila shaka atakufikieni mitume. Sasa hawa ni wanadamu gani? Si wanadamu waliokwisha kufa kabla yake, ni wale wanadamu waliokuwa hai na wale watakayekuja baadaye kuisoma Qur'ani tukufu. Sema imma yaatiyannakum rusulu minkum, bila shaka atakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu. Watafanya nini? Yakusuna alaikum ayati, watoelezeni aya zangu. Yani mitume watakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawataongeza kitu wala kupunguza kitu ya kile alichofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali watakuja kutoa maelezo sahihi kukabiliana na maulamaa ambao watakaokuwa wanatoa maelezo potofu na kuwapotesha Waislamu wengi. Matokeo yake leo mpaka wengi wanaingia kule katika ugaidi, wengine wanajuta sasa hivi, wale waliokwenda huko Baghdad huko nani, wanapigana, wanatamani warudi, wakionekana tu wanawachinja wale. Sema sasa si tulidhani huko Islam, sasa ni nani? Ni mashekhe hao wamepotosha hao. Kwa hiyo mitume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi yao itakuwa ni kufanya nini? Kuja kutoa maelezo sahihi kama yalivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wao ingawa watapata wahi, lakini sio wahi wa sheria mpya, sio wahi wa kuongeza kitu wala kupunguza kitu, wahi wa maelezo ndio ile ya kusuna alaikum ayati, watoelezeni aya zangu. Kwa hiyo mitume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mitume wa kuongeza wala kupunguza, bali mitume wa kurekebisha, kuwarudisha watu katika njia, kama vile wale mitume waliokuja baada ya Musa hawakuongeza wala kupunguza chochote, walikuja kuwarudisha wana wa Israeli katika njia sahihi ya Taurati kama ilivyofundishwa na Nabii Musa.
Haya, asante sana kwa maelezo yako hayo. Mimi nataka kujua kusoma Quran, nawezaje kujifunza? Naitwa Stella kutoka SUA.
Haya.
Stella, unataka kujua soma Qur'an vizuri. Tuna kitabu cha msingi ambacho unaanza kuzile herufi kama vile ABC, alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha. Kile kitabu kipo na ukipata mtu wa kuweza kunani hii
Kukufundisha.
kufundisha, unaweza ukajifunza vizuri. Na niliwahi pia kutengeneza CD fulani ambapo unasoma ukurasa wa kwanza, hii alif ba, unafuatisha mstari wa kwanza, wa pili na kadhalika. Wako wengine pia waliweza kujifunza kwa njia hiyo, kujifunza kiutu uzima. Yani sio lazima upate mtu akakufundisha, unaweza ukatumia, tuna vitabu mingi, memory card unaweza ukaleta kwenye simu yako, umekaa na kitabu kile, unaweza ukawa unajifunza kwenye kompyuta, kwenye laptop na nini na kadhalika.
Haya, tunaenda kusikiliza taarifa habari hapa 4 kamili, ndio hii imekwisha kutimu, alafu tutarejea na maswali yako pia utaweza kujibiwa kwa muda na wakati ambapo tutakuwa tumeshamaliza kusikiliza taarifa ya habari. Dakika ni 8 hii hapa na shekhe wangu SheikhBakri AbediKaluta. Tuko naye hapa katika yale ambayo pengine unahitaji kuweza kuyafahamu zaidi kupitia Chimbuko la Amani. Shekhe,
No, asante sana.
karibu.
Kuna swali ambalo huwa linawasumbua watu wengi sana. Wengi wanadhani kwamba, sio wanadhani, wameelimishwa hivyo kwamba baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna mtume mwingine yote atakayekuja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha sana. Hata wale waliolelewa na kuelimishwa barabara na Mtume sallallahu alaihi wasallam walichukua hadhari kubwa ya hilo. Kwa mfano, inaripotiwa Bi Aisha aliwahi kusema, qulu innahu khatamul anbiya wala taqulu la nabiyya ba'da, sema yeye ni khatamu wa manabii, lakini usiseme hakuna nabii baada yake. Kulikuwa na sahaba mwingine Mughira bin Shuba radhiallahu anhu, yeye ndio akafafanua zaidi akasema, sisi tulikuwa tunaambiwa kwamba Isa bin Maryam atakuja. Sasa kama akija atakuwa wa kabla na wa baada. Kwa hiyo utasemaje la nabiyya baada, hakuna nabii baada yake? Kama Isa bin Maryam atakuja atakuwa ni nabii, ingawa alikuja kabla, lakini atakuwa baadaye pia. Kwa hiyo hapa ndio nakuta kwamba watu wengi wanashindwa kuelewa lugha ya Kiarabu ni pana sana. Baadi ya Kiarabu ina maana nyingi zaidi. Baadi yetu ya Kiswahili pengine ni baada ya zama tu, lakini baada ya Kiarabu inakuja mpaka khilaf pia. Fabi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Hivi ni hadithi gani baada ya Mwenyezi Mungu na aya zake watakazoamini? Sasa Mwenyezi Mungu hakuna kitu chochote baada yake wala kabla yake, sababu yeye huwa al-awwal wal akhir, yeye ni wa mwanzo na wa mwisho. Kwa hiyo hapa baada inakuja kwa maana ya khilaf, kwamba hivi ni kauli gani kinyume cha Mwenyezi Mungu na aya zake ambazo wanaamini au kuziitakidi. Kwa hiyo neno baada linakuwa na maana nyingi kwa Kiarabu. Baada pia inaweza kuja kwa maana ya ghair hadhir, ya kutokuwepo. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita fulani alipokuwa anaenda, alimwacha Hadhrat Ali radhiallahu anhu kuwa amir makam pale Madina. Wanafiki wakaanza kuvujisha, oh, Ali kaachwa pale kwa sababu muoga, ndio maana kaachwa kwa wanawake na watoto. Sasa Ali alikuwa shujaa, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi unaniacha kwa wanawake na watoto? Alitaka aende kupigana, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu akamwambia, ewe Ali, hutaki wewe kuwa kwangu kama vile alivyokuwa Harun na Musa kwa Harun, ghaira la nabiyya baadi, ila hakuna nabii baada yangu. Hapa baada kwa maana ghair hadhir, kwamba Musa alipoondoka alimwacha Harun, alikuwa ni nabii kuangalia watu wake. Mimi ninaondoka ninakuacha wewe, wasije watu wakasema baadaye Ali pia alikuwa nabii kwa sababu alimfananisha na nabii Haruni. Hapana, Harun alikuwa nabii, wewe sio nabii. Hapa ninapoondoka mimi nyuma sijamwacha nabii. Kwa hiyo huo ndio kweli kwamba baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unabii ni nini? Unabii si balaa, utume si balaa, ni neema, ni kati ya madaraja ambayo tumeahidiwa. Sura An-Nisa 70, Mwenyezi Mungu anasema wazi kabisa, Kwamba waman yuti llaha warasula, na wenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, faulaika ma alladhina anama Allahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin washuhadai wasalihin, basi hao ni miongoni mwa wale walioneemesha Mwenyezi Mungu, manabii na masiddiq na mashahid na maswali, wa hasuna ulaika rafika, na hao ndio marafiki wema. Kwa hiyo madaraja manne wameahidiwa wale kwenye kumwamini na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama tumeahidiwa hivyo, Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake. Kwa hiyo haiwezekani hata amekaleta maana ya mwisho kwamba hatokuja nabii yeyote, wakati tumefundishwa dua hii ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika madaraja yale. Naam.
Haya, anasema hao wana Israel ni dini gani? Anaitwa Beach Boy. Haya, niko Ganda Mgodini.
Wana wa Israel ni watoto wa nani hii ya yule nani hii Nabii Ibrahimu alikuwa na mtoto wake wa kwanza mkubwa anaitwa Ishmail, na mdogo alikuwa anaitwa Isaka ambaye alimzaa miaka 14 baadaye. Isaka alimzaa Yakobo. Huyu Yakobo ndo alikuwa anaitwa Israel. Huyu alizaa watoto 12. Hawa watoto 12 vizazi vyao ndio hawa wanajulikana kuwa ni wana wa Israel. Na Waarabu walitokana na yule Ismail, yule mtoto mkubwa wa Ibrahim. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba leo jinsi wanavyouana, lakini hawa ni watu ndugu kabisa, wote watoto wa baba mmoja Nabii Ibrahim. Lakini Iblisi anavyoingia unaweza kuona kwamba leo wamekuwa ni wa maadui wakubwa sana, wanauana vibaya. Hii ndio hatari ambayo Iblisi amekuwa, na ndio maana mitume wanakuja mara kwa mara, ikiwemo katika zama zetu hizi Mwenyezi Mungu amemleta Hadhrat Ahmad alayhi salam kuja kurekebisha mambo ya kiroho, kuwaweka watu sawa katika njia iliyonyooka.
Haya, anauliza hapa hao maulamaa wamesoma vitabu gani hadi wawe na misimamo mikali? Anaitwa Ali kutoka Kitaita.
Misimamo mikali inakuja pale unapoacha njia ya nabii, na ndio maana manabii wengi wamekuwa akija. Nabii anapokuja anawakuta watu wameshatoka mbali kabisa ya njia. Sasa pale wamekuwa wamefuata njia ambazo si sahihi, ambazo zikufundishwa na Mwenyezi Mungu, ndio utakuta ndani yake kuna ukatili, uuaji mkubwa wa kutisha kabisa, mpaka unashangaa, hii kweli huyu mtu wa Mungu anaweza kuwa mkatili namna hii? Leo haya yanayotokea kule Iraq, sijui Syria, mambo ya namna hiyo yalitokea pia katika nchi za Ulaya. Kwa kutumia jina la dini watu walichomwa moto, kama hivi tunavyoona leo mtu amechomwa moto. Dunia nzima inatetemeka kabisa, unaona mtu hatari. Lakini kuna malkia mmoja kule Uingereza aliwachoma kwa siku moja wanawake 5,000 moto kwa shutuma kwamba wao walikuwa ni wachawi. Kwa hiyo na walikuwa wakitumia dini. Kwa hiyo dini, watu wanapokwenda mbali na dini, basi matokeo yake wanakuwa ni watu wa hatari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio mara kwa mara amekuwa akileta manabii. Sasa manabii hawezi kuja kama watu wataendelea kuwa sawasawa na kufuata njia, lakini maadamu watu wanakwenda nje ya njia, basi manabii ni lazima aje. Ndio maana tukaambiwa imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati, bila shaka takufikieni mitume kutoka miongoni mwenu watawaelezeni aya zangu.
Haya, anasema mwanamke akikohoa au akipatwa na kitu chochote akiwa anaswali, kwa mfano chafya, anatakiwa atamke au afanye nini? Zenat Daudi kutoka 88.
Chafya unasema alhamdulillah, unapopiga chafya wakati, lakini wakati unapokuwa unaswali unatakiwa concentrate kwenye ile swala yako, kisema nani, lakini ni vizuri zaidi kuendelea na swala, kwa sababu mle pia unamtamka Mwenyezi Mungu, hiyo alhamdulillah imo na maneno mengine mengi tu ya zaidi ya hapo. Kwa hiyo si mwanamke tu, bali wote, wanaume kwa wanawake, Muislamu yote tunapopiga chafya unasema alhamdulillah.
Haya, okay. Planeti mko juu sana, asante sana. Mimi nataka kujua kusoma. Okay, huyu ni yule aliyekwisha kuituma ile message shahe. Kwa nini manabii wote walikufa wakazikwa hawakufufuka, lakini Nabii Isa alifufuka kati ya wafu? Haya.
Nabii Isa kwa hakika pale msalabani alionekana tu kama amekufa, lakini alikuwa amezimia. Kwa hiyo mtu anayezimia huwa hafufuki, anazinduka, kwa sababu Imeelezwa kwamba askari wa Kirumi alikuja akamkuta ameshakufa, akampiga mkuki kwenye ubavu wa kulia, ikatoka damu na maji. Sasa ile damu ile inaonyesha wazi kabisa kwamba moyo wake ulikuwa bado unasukuma damu. Kwa hiyo inathibitisha kwamba wale walidhani tu amekufa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tu alikuwa amezimia pale. Na kama angekufa pia ingepingana na ishara yake, kwa sababu wakati fulani walimuomba ishara, ambia mwalimu, tunaomba ishara. Akamwambia kizazi kibaya cha tafuta ishara, hakitapata ishara ile ya Nabii Yona. Kama vile Yona alivyokaa siku tatu siku na mchana ndani ya tumbo la samaki, vivi hivi ndivyo mwana wa Adamu atakavyokaa siku tatu siku na mchana ndani ya moyo wa nchi. Sasa kwenye moyo wa nchi alikwenda baada ya kutoka pale msalabani. Kwa hiyo ilibidi aende kama vile Yona alivyoingia ndani ya tumbo la nyangumi. Yona alipomezwa na nyangumi alikuwa mzima, na alikuwa ndani ya tumbo la nyangumi pia akiwa mzima, na akatapikwa fikiani akiwa mzima. Kwa hiyo yeye ishara aliyoombwa akasema vivi hivi ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adam ndani ya moyo wa nchi. Kwa hiyo ilibidi pale kule kwenye pango lile lilompeleka Sufar Matha na Nikodemo alikuwa tabibu, ilibidi aende akiwa mzima. Na kuna siku moja ile nilitoa mada fulani hapa nikaeleza kwamba kule katika Dead Sea kuna mpango ya Dead Sea ilipatikana scrolls fulani hivi ambapo imeeleza wazi kabisa mtu aliyeshuhudia ni kwamba yule pale walifanya mpango tu na Pilato, baadaye wakamchukua wakanani, wakaenda kumtibia, wakampaka ile manemane na marahamu Isa, wakamtibia mle katika pango lile. Baadaye alipata hueni na akaenda katika nchi za mashariki kuwafikishia kondoo wengine waliopotea, ambayo mwenyewe alisema kwamba ninao kondoo wengine ambao si wazizili, wao wataisikia sauti yangu. Kwa hiyo ilibidi wafikishie ujumbe ule wana wa Israeli wengine ambao walikuwa hawako pale, kwa sababu pale Israeli walikuwepo mataifa mawili tu, kulikuwa na mataifa mengine 10 ambayo toka karne kadhaa yalikuwa ametekwa na mfalme wa kule Babylon, alikuwa anaitwa Nebuchadnezzar. Kwa hiyo aliwapeleka kule utumwa. Kwa hiyo akawa amelowea katika nchi za mashariki huko Afghanistan. Kwa hiyo ilibidi afuate kule, na kweli alikwenda kule mpaka Kashmir kule katika umri wa miaka 120 akafariki kule, akazikwa kule, na kaburi lake lipo kule, watu wengi wamekwisha kwenda kulitazama.
Anasema Shekhe, ufundishaji huo unatosha kabisa kuonesha kuwa wewe upo sawa sawia. Ataye kupinga na hapo basi tena. Hongera kwa kufafanua maandiko pamoja na Qur'an. Suleiman Israel anaitwa huyu. Haya, mimi naitwa Hashimu Ngajipila, nipo Kilosa. Haya, asante kwa ujumbe wako Shehe. Napenda kuuliza swali, kati ya mwanamke na mwanaume dini tofauti, je, ni nani anapaswa kubadilisha dini kisheria ya kidini? Aha.
Kati ya mwanaume na mwanamke hapo haijali ni nani, ni yule ambaye dini yake ina ushahidi, ina uhai wa kiroho. Sasa huyu ambaye atakayethibitisha hivyo ni lazima umfuate, uwe mwanamke au uwe mwanamke au mwanamume. Kama mwanamke yupo katika upande ambapo dini yake ina uhai ule wa kiroho na kuweza kuonyesha yale makarama, basi mwanaume inabidi umfuate huyo. Sio hapo hakuna ubabe wa kijinsia. Hapo unatakiwa ubabe wa hoja na dalili na ukweli. Ukweli ndio unaotakiwa kufuata. Kama atakuwa amesimama kwenye ukweli na akaweza kuthibitisha, kwa hiyo ni vizuri zaidi kustadi, kusoma ile dini. Kama unataka kumuoa mwanamke na yeye anakuvuta katika dini yake, mnavutana katika kamba, kwa hiyo ni bora mweke nani mapatano kwamba mzisome dini zenu wawili, alafu muweze kujua kutafuta ni wapi ambapo pana ukweli. Mtakapouona ukweli, basi mtabidi mufuate.
Muda umetaradadi. Umewadia kwisha, lakini pia message ni nyingi sana. Shaka, kwa nini Nabii Isa alikufa akafufuka katika wafu, lakini mitume wengine? Haya, hiyo kashakwisha kuijibu. Kati ya Isa na huyo Mirza, nani ataanza kuja duniani? Naitwa Chande Kimbeho. Haya,
Mirza kwa hakika huyu anayesubiriwa kuja kama Isa ndio Mirza Ghulam Ahmad. Amekuja kwa mfano kama vile Elia alikuwa akisubiriwa, alikuwa ni akaja Yohana Mbatizaji. Wayahudi wasema basi tunamsubiri Elia, hakuja na hatatokea mpaka siku ya Kiyama. Vivyo hivyo wale wanamsubiri Yesu basi waelewe kwamba Mirza Ghulam Ahmad ndio amekuja kutimiza ujio wake mara pili.
Haya, tumalizie Shekhe.
Haya basi, ujumbe ndio huo kwamba yule ambaye tunamsubiri Kama Yesu, kama Isa bin Maryam, kama Imam Mahdi. Huyo kwa hakika tayari ameshakuja na ameshaanzisha jumuiya, imekwisha enea katika nchi zaidi ya 200 duniani, na ujumbe anaofundisha ni nini? Mafundisho ya asili ya manabii wa Mwenyezi Mungu yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu: amani, upendo, uvumilivu. Madhila makubwa sana yanapatikana, mateso, wanauawa Ahmadiyya kule Pakistani, lakini majibu yanayotoka kwa khalifa wetu ni kwamba fanyeni subira, mumwombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe atajibu. Na kweli Mwenyezi Mungu majibu yake yanakuwa ni makali sana. Kwa hiyo jumuiya ya namna hiyo tayari ipo. Kwa hiyo uwe Muislamu, uwe Mkristo, Baniani, nani, wote tunakaribishwa tuwe katika dini moja, na ndio hiyo jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya itatupeleka kwenye asili na chimbuko. Karibuni sana.
Haya, asante sana shaka wangu. Ni kushukuru sana wewe msikilizaji ambaye umechukua muda wako kuanzia ile mida ya saa 3 mpaka hivi sasa. Nipende kukushukuru sana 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 kwa wewe pia ambaye umetuma ujumbe wako mfupi, lakini nikusihi tu usikose kusikiliza kipindi hiki siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili za usiku hapa hapa na